Niko na CPA Haji Mfikirwa na hapa ni katika tawi la Yanga la Furaha Yanga Mkwajuni, na yeye atazungumzia kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapa, lakini pia makubaliano yamefikia wapi. Heshima yako kwanza.
Nzuri, nashukuru.
Mzima?
Alhamdulillah.
Okay, kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapa? Naona mashabiki wanachama wa Yanga wamejikusanya kwa pamoja na nyinyi viongozi.
Ya hapa tumefika leo sisi kama viongozi wa klabu tumekuja kuungana na wanachama wa tawi la Furaha ya Yanga Mkwajuni kwa ajili ya usajili wa wanachama. Katika ule project yetu ya transformation, one of the component ilikuwa ni kufanya usajili wa wanachama kwa njia ya kidigitali. Na hapa leo tumekuja kufanya live test, kwa maana kwamba sasa ndo tumeuzindua rasmi usajili huo, na wanachama hapa ndo wamekuwa wanachama wa mwanzo kusajiliwa katika mfumo wetu wa Yanga, kwa maana ya kutengeneza kadi na kutengeneza database ya klabu. Kwa hiyo tumekutana nao, tumeelekezana namna ya kufanya, namna ya kujaza fomu, namna ya kufanya malipo, na tumeona baada ya kujaza fomu na kufanya malipo namna gani ile fomu samahani inawekwa katika mfumo wetu wa kompyuta, na baada ya hapo nini kinachotokea. Kwa hiyo niseme tu rasmi kwa tukio lililofanyika hapa, sasa tumezindua Tanzania nzima rasmi utaratibu huu unaendelea kwa matawi yale ambayo tayari wameshanunua vitabu vya fomu, basi wanaweza kuendelea kuwasajili wanachama kule kwa kujaza fomu, na wanachama wakaendelea kulipa, na baadaye zile fomu zikatumwa kwa makao makuu ya club, na sisi tutazipokea na kuzipeleka kwa wenzetu wa Kilinet, kampuni ambayo tumeingia nao makubaliano ya kuweza kutoa hizi fomu kwenye makaratasi sasa na kuzitia katika mifumo rasmi ya Yanga.
Lakini tumeona kwa katika msimu huu kumekuwa na mkutano mkuu wa wanachama ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali, lakini pia wanachama wa Yanga takriban 1700. Lakini pia tumeona kuna mkutano ambao walifanya wanachama wenyewe katika makao makuu ya Yanga, lakini pia kuna vikao vidogo vidogo ambavyo vinaendelea. Hii hasa inaonyesha kwamba Yanga lakini pia mpira wa Tanzania kwa ujumla unaenda kidigitali. Unaweza kuzungumziaje?
Ni sahihi kwa sababu hizi transformation au mabadiliko haya ni mabadiliko ya watu. Mabadiliko sio yanaletwa kwa watu kuwa imposed, watu ndio wanafanya haya mabadiliko. Kwa mkutano wa wanachama wa Yanga uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2021 ilikuwa ni kupitisha katiba mpya ya Yanga. Katiba ambayo ndio imetoa sasa fursa ya haya yote ambayo yanaendelea. Haya yote ambayo yanaendelea yako kwa mujibu ya katiba. Kwa hiyo ilibidi wanachama wakutane waweze kupitisha ile katiba ili kutoa mamlaka sasa kwa viongozi kuweza kutekeleza ya ile program ya transformation. Na vikao vyote ambavyo vimeviona baada ya hapo vimefanyika ni katika kupeana feedback, mrejesho kama tumefikia hatua gani na hatua inayofuata ni ipi, na kuwatayarisha viongozi katika matawi haya ili waweze kuelewa vizuri na kuja kuwaelimisha members wao.
Wana Yanga msimu huu wanatarajia nini kama kiongozi? Umezungumza nao hapa, lakini kitu ambacho kinatarajiwa sana ni ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Misimu minne mmeukosa. Msimu huu wajipange kwa lipi?
Kwanza ni jambo la kusema la kusikitika, klabu ya Yanga haijazoea kukaa muda mrefu bila ubingwa. Imetokea bahati mbaya, tumejifunza kutokana na makosa yaliyotokea, tumejipanga vizuri zaidi msimu huu tuweze kuwa mabingwa. Yote ambayo yanaonekana katika timu yetu, maboresho yamefanywa hususan kwa ajili ya lengo hilo. Kwa hiyo wana Yanga niwaambie tu kwamba sisi kama viongozi kwa kushirikiana na wafadhili wetu wakubwa, wadhamini wa klabu na wafadhili, na hapa nazungumzia SportPesa, GSM, wote tumewekeza nguvu kuhakikisha kwamba klabu inakuwa klabu bora yenye kuwa na ushindani zaidi na kuhakikisha tunachukua ubingwa Tanzania bara. Hilo hasa ndio lengo kubwa namba moja. Hizi programs zitaendelea, zipo kwa sababu zipo katika mipango ya muda mrefu ya klabu, lakini kazi kubwa ya timu hii ni kuchukua vikombe, na msimu huu ndio msimu ambao tumejipanga zaidi kuchukua ubingwa. Kwa wanachama na washabiki waendelee kusupport timu yao. Kwa kusupport timu yao ni pamoja na kujiandikisha kuwa wanachama, kulipa ada zao, lakini pia kuja uwanjani kuwapa nguvu vijana wao. Kwa hiyo sisi kama viongozi naweza nikasema tuna program mbili kubwa. Moja ni kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa. Ni jambo ambalo halikubaliki kuona msimu huu bila ubingwa, lakini pia tunataka tuifanye klabu hii kuwa ni moja ya klabu bora kabisa Afrika. Lazima tutoke kule tulikotoka tuende katika nyakati mpya. Kila kitu kimebadilika sasa hivi duniani. Mpira umekuwa wa kisasa zaidi, mpira unahitaji uwekezaji mkubwa, na bila kuyafanya haya hatuwezi kufikia kule ambako tunataka kufika.
Kwa hiyo hizi program tunazoziendesha hapa ni kwa ajili ya kuifanya Yanga kuwa klabu moja klabu bora kabisa Afrika.
Mwisho kabisa, nimesikia neno kwamba nanukuu, haikubaliki msimu huu kupita bila Yanga kuchukua ubingwa. Mipango tuambie kidogo, tupe siri kwamba mipango yenu imekaaje hapa.
Mipango ndio hivyo, unakuwa na timu bora kwa sababu kuwa bingwa maana yake ushinde mechi. Huwezi kushinda mechi kama huna timu bora. Huwezi kuwa na timu bora kama huna wachezaji bora. Huwezi kuwa na timu bora kama huwahudumii wachezaji vizuri. Huwezi kuwa na timu bora kama huna benchi bora la ufundi. Kwa hiyo yote hayo yamefanywa kwa kuzingatia kuifanya timu kuwa bora zaidi. Tuna wachezaji ambao ni experienced, very professional, wanalipwa mishahara mizuri kuliko wachezaji wengine wote hapa Tanzania, na hilo nakuhakikishia. Wanakaa katika kempu nzuri kuliko timu nyingine yote hapa Tanzania, wanapata huduma nzuri kuliko wachezaji wengine wote hapa Tanzania. Tuna mwalimu bora, very experienced na mshindani wa hali ya juu. Hayo yote ndio nakuhakikishia kwamba tutakuwa na timu bora ambayo itaingia uwanjani itapata ushindi. Timu ambayo itafunga goli dakika ya kwanza lakini mwisho wa mechi watakuwa ndo washindi ni wao. Kwa hiyo ndio mipango. Hakuna mipango mingine yote. Wekeza kwenye timu utapata matokeo. Usipowekeza kwenye timu huwezi kupata matokeo, utakuwa unaomba dua tu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Haji Mfikirwa na amemaliza kwa kusema kwamba mipango iko vizuri, Yanga wanalipwa, Yanga wanaishi vizuri kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Lakini nitazungumza bana na wanatawi hili sasa, watawi la furaha ya Yanga Mkwajuni. Mwananchi, heshima yako baba.
Nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Adam Omari Moso, mimi ndio katibu wa tawi hili.
Katibu wa tawi. Baada ya kikao hichi tuambie, usajili umeuonaje?
Usajili mzuri, kila mtu amefurahi. Usajili mzuri, tuna timu nzuri na lengo kubwa ni kutaka kupata ubingwa. Tumepoteza miaka 4, roho zinauma na tuna uchungu na hili.
Wapinzani wenu pia wanajizatiti bwana kupata kombe hilo kama unavyoona na wao wanasajili. Hebu niambie, ukiangalia sajili hizi mbili za Simba na za Yanga, unaona kama msimu huu Yanga kidogo labda mna ushindani mkubwa?
Yanga ni bora zaidi, Yanga ni bora zaidi. Na katika safari zote, katika safari ya mamba lazima kenge nao watakuwepo. Kwa maana hiyo sisi tuko bora, usajili wetu ni mzuri zaidi kuliko wenzetu.
Ukitazama Shua Boy amesajiliwa na Yanga, lakini pia Abtwali Mshery, usajili upi umekukosha hapo?
Sasa usajili huo umenikosha sana. Sure Boy ni mtoto wa nyumbani. Ni mtu ambaye tulimhitaji takriban miaka 4 na sasa amefika. Najua anakuja kutuhudumia vizuri.
Kwamba anaenda kufanya kitu kikubwa zaidi.
Na anakuja kufanya kitu kikubwa ambacho hakijawahi kutokea. Hata kule Azam hajawahi kukifanya, pale anakuja kukifanya bora zaidi. Sure Boy tunamkubali, tumemtaka kwa muda wa miaka 4 na leo kaja, naamini kabisa anakuja kufanya kitu cha maana zaidi.
Wachezaji ambao wapo ndani ya Yanga, kina Fiston Mayele, kina Heritier Makambo na wachezaji wengine wote, kitu gani ambacho unaona kabisa hichi msimu huu bingwa upo ndani ya Yanga?
Kwa wale wachezaji wana experience, wana moyo na wachezaji ambao ni wana uzoefu mkubwa sana. Tunaamini kabisa kwa uzoefu wao tunakwenda kuchukua ubingwa.
Naam, baba anasema kwamba kwa uzoefu wao Yanga wanakwenda kuchukua ubingwa, lakini kwa hapa pia mwanachama mwingine wa Young African. Heshima yako baba.
Nashukuru, asante sana, karibu.
Unaitwa nani?
Naitwa Shaweji. Ndio.
Shahidi, ukiachana na kikao hichi, pengine tuzungumzie kuhusiana na masuala ya usajili, lakini pia unaonaje Yanga katika msimu huu?
Yanga iko vizuri na maandalizi yao ni mazuri na kuna matumaini na hata vijana wenye wachezaji wanajituma kwa sababu malezi wanayopata ni mazuri, wanatunzwa vizuri na mambo yote kwa jumla yanakwenda vizuri. Na kama unavyoona taratibu zimefanywa, klabu kuondoka katika wakati uliopita kwenda katika mfumo wa kimaendeleo, mfumo wa kisasa kwa ajili ya kupata kufika mbali zaidi.
Yanga imekuwa ikiruhusu sana magoli katika dakika za mwanzo pale. Hii imekuwa ikiwasumbua nyinyi wananchi.
Hilo ni tatizo ambalo linatokea tu mara chache, labda kwa sababu watu nakuwa hawajachangamka, lakini baadaye wanarudi, wanatulia, wanarudi katika mfumo, wanasawazisha na kupata ushindi.
Mtani amejipanga dhidi yenu. Mtani yupo macho Simba Sports. Pengine kuna lolote ambalo unaweza ukawaambia wale mashabiki wa Simba ambao wanahisi kwamba nao watachukua kombe tena back to back ile miaka 10 ambao waliwahi kusema?
Hayo ni maneno tu ya back to back kwamba miaka 10, lakini sisi tumejiandaa vizuri, timu yetu ni timu bora na tunajiandaa, tunajitahidi zaidi kuifanya timu yetu iwe nzuri zaidi ili tuweze kuhakikisha kwamba mwaka huu ubingwa ni wetu.
Kiacha ushabiki bwana, ukiangalia timu yako ni bora kuliko timu gani hapa?
Si mficho, ni jambo la wazi, liko dhahiri shairi kwamba Yanga kwa sasa wamesimama imara katika idara zote, sio sehemu moja tu, sio sehemu moja.
Shukrani sana. Sio sehemu moja. Basi tumalizie na shabiki mwingine wa Yanga hapa, anajiunga jiunga hapo na masuala ya Yanga. Baba, habari yako?
Salama.
Heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Jambo, unaitwa nani?
Naitwa Edward Wilson Msita, mwenyekiti wa tawi la Furaha ya Yanga.
Mwenyekiti wa tawi la Furaha Yanga. Pengine tuambie tu katika msimu huu kitu gani ambacho kinakukosha zaidi katika upande wa Yanga?
Kwanza timu imesajiliwa vizuri. Halafu morali wa wachezaji na wapenzi umekuwa ni wa hali ya juu. Lakini pia nimpongeze mwekezaji ambaye ni GSM, amefanya kazi kubwa sana. Watu wa Yanga tumetaabika miaka 4 tukisumbukia ubingwa na timu mbovu, lakini GSM amekuja kutunyanyua hapa tulipo. Kwa hiyo lazima tumuunge mkono katika haya.
Mchezaji gani ambaye sasa hivi kweli unasema Yanga hapa tulikuwa tumepigwa lakini sasa hivi tunaye?
Kikosi kizima cha Yanga, first 11 yao ni nzuri. Hakuna mchezaji wa kusema kwamba huyu ni bora kuliko mwingine. Yaani usajili wa safari hii ni mzuri, kila mchezaji anayecheza anacheza vizuri. Kwa hiyo tunajivunia kuwa na kikosi cha watu 11 walio bora zaidi.
Pengine katika kikao hichi imekubaliana mambo mengi, mambo ya usajili imegusia bwana?
Hapana, hatujazungumzia mambo ya usajili.
Sio usajili wa wachezaji, na mimi namaanisha usajili wa wanachama sasa.
Okay, usajili wa wanachama tumeanza na uandikishaji pale. Leo wamejiandikisha wanachama wengi sana na ambao wamelipa ile ada ya kadi ni wengi sana. Kwa hiyo tawi hili limepata sifa ya kuwa tawi namba 1 Tanzania kwa kuanza na mfumo wa kielektroniki. Lakini pia tumekuja na nguvu ya uandikishaji iliyo kubwa.
Okay. Katika upande wa Mapinduzi, nyinyi ni mabingwa watetezi na wote mnafahamu kwamba Simba, Yanga, Azam zimechaguliwa tayari kwenda kushiriki katika michuano hiyo. Pengine mnakwenda kutetea taji hilo?
Sisi ndio mabingwa wa Kombe la Mapinduzi na tunaenda kulichukua kombe letu mbele ya wote ambao wanaenda kushiriki pale. Hatuna shaka na timu yetu.
Mwisho kabisa, usajili wa Mshery umeuonaje?
Usajili wa Mshery ni usajili ambao kwa namna moja tuliutegemea utatokea. Kwa sababu kamati ya usajili ya Yanga inajua mchezaji gani mzuri kwa wakati uliopo na kwa wakati ujao. Kwa hiyo kumchukua mchezaji huu kwa golikipa wamefanya uamuzi sahihi, na nadhani mechi ya kesho tutamuona uwanjani.
Metacha alikuwa anatajwa sana bwana.
Metacha ni golikipa mzuri, lakini kamati ya usajili sidhani kama iliridhia kurudi kwake.
Hivi tatizo ni hamjamsamehe bado ama kuna tatizo lingine?
Hapana, klabu ya Yanga huwa inaga tabia ya visasi. Yanga haijawahi kugombana na mchezaji alafu asirudi, ila tu coach na benchi lake la ufundi pamoja na kamati ya usajili hawakumuhitaji kwa wakati huo. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu yeye kurudi kwenye nafasi yake.
Shukrani sana, nikutakia majukumu mema.
Amen, amen.
Mtazamaji wa Global TV, hapa nipo katika tawi la Yanga Furaha Kinondoni Mkwajuni, na hivi ndivyo ambavyo wananchi walikuwa wakizungumza kuhusiana na usajili wa msimu huu, wao wamepokeaje, lakini pia viongozi wamemsikia CPA Haji Mfikirwa amezungumzia kuhusiana na transformation hii ambayo inaendelea. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esam Sofe Sniper. Hii ni Global TV, endelea kubeti na Wasafi Bet, bonyeza www.wasafibet.co.tz ili kuendelea kujishindia mamilioni. Kwa heri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.